Mpendwa mtazamaji, ninakusalimu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asubuhi njema, napenda tushirikishane jambo dogo sana ambalo litakusaidia na utamsaidia mwingine tena kupitia hili neno. Kwa hiyo naomba sana uniazime sikio uende ukajifunze kile ambacho Mungu anaenda kufundisha siku ya leo. Basi ngoja nimshukuru Mungu kabla hatujaendelea. Ninakutukuza Mungu kwa sababu ya wakati huu. Mungu nahitaji kaweke hili neno juu ya mtazamaji yule, kaliweke juu ya maisha yake, likamwongoze, akalitumie na likamponye, likamwongoze ndani ya maisha yake, katika ulimwengu wa kiroho, katika ulimwengu wa kimwili pia. Asante kwa sababu umempa unyenyekevu, umemsaidia, ndio maana ameweza tu hata kufika katika hii channel, katika hii sehemu na kuona hiki ambacho Mungu umekiweka, ili kwamba akapate kusikia kwa jina la Yesu. Amen. Basi tutasoma kitabu cha Luka 12:16 na tutapata somo letu katika eneo hilo. Biblia inasema, akawaambia mithali akasema, shamba la mtu mmoja tajiri lilikuwa limezaa sana. Akaanza kuwaza moyoni mwake akisema, nifanyeje? Maana sina pa kuyaweka akiba mavuno yangu. Akasema, nifanye hivi, nitazivunja ghala zangu, nijenge nyingine kubwa zaidi, na humo nitaweka nafaka yangu yote na vitu vyangu. Kisha nitajiambia na nafsi yangu, una vitu vingi, una vitu vyema vingi ulivyojiwekea akiba kwa miaka mingi, pumzika basi, ule unywe, ufurahi. Lakini Mungu akamwambia, mpumbavu wewe, usiku huu wa leo wanataka roho yako, na vitu ulivyojiwekea tayari vitakuwa vya nani? Nafikiri umesikia katika andiko hilo. Lakini nataka nikwambie kwamba tunapata somo moja ambalo tutaenda kuliangalia katika mistari hii kwamba unampambania nani? Maisha ya mwanadamu tuna mapambano. Maisha ya mwanadamu tumejengewa mapambano. Kila unapokuwa lazima kuna mapambano. Unayoyaishi ndio unayoyapambania. Katika mapambano yako unaweza kuwakilisha mapambano mbili. Pambano la kwanza, kuna mapambano ya kumpambania Kristo na kuna mapambano ya kumpambania shetani. Unajua kwamba hujui sasa una mapambano ya aina gani. Tunaona kwamba hapa kulikuwa na shamba ambalo lilikuwa limezaa. Shamba maana yake shamba ni maisha ya mwanadamu ambayo ni ya kimwili kabisa, ambayo yamejaa namna nyingi sana. Yamezaa ulevi, yamezaa uasherati, yamezaa ugomvi, yamezaa matukano, yamezaa kila aina ya uchafu, yamezaa ugomvi, kila kitu, uasherati, uzinzi ndani yake. Ndio kuna shamba hilo, kuna maisha hayo. Sasa kulikuwa na shamba la tajiri, na wewe ndio tajiri, wewe ndio unayeyamiliki. Ndio maana unasema wewe ni tajiri, unayamiliki hayo mambo. Lakini tunaona katika ule mstari wa 17 kwamba akaona kwamba kuna mavuno mengi alionayo, akasema, je, nifanyeje? Pengine na wewe umeusema ufanyeje, kwa sababu mavuno yako yamekuwa mengi, uzinzi umekuzonga kwa kasi sana, umeshindwa upeleke wapi? Unajiuliza nifanyeje? Pengine ulevi umeshindwa kuacha, unasema nifanyeje? Pengine umeshindwa kuacha ugomvi, yani umekuzonga kwa kasi mno, unajaribu kukimbia lakini umeshindwa, unasema nifanyeje? Dhambi nyingi imekushinda kuiacha, ujana umekushinda kuacha, unasema nifanyeje? Tulia, kuna jambo hapa tajiri ambayo ni wewe tajiri anaelezewa katika Biblia, alisema kwamba nitavunja ghala zangu maana ni ndogo, ili nijenge ghala zilizo kubwa zaidi za kutosha kuhifadhi haya mavuno yangu. Pengine na wewe unasema kwamba umeona kwamba uzinzi umekuzonga kwa kasi, hisia zimekushinda. Pengine umeona kwamba upanue ghala, upanue mipaka, upanue mipaka. Umetafuta wazinzi wengi, umetafuta mashoga wengi, umetafuta hata marafiki wa kukusaidia katika ulevi wako, kukununulia pombe, kwa sababu umeamua kupanua gara, umeamua kupanua gara. Umeona kwamba upanue gara kabisa hata katika matukano yako. Umetafuta marafiki ambao wanapenda matukano ili upanue gara, usibanane. Ndio maana huyu tajiri akasema nitavunja zile gara nilizokuwa nazo. Pengine umevunja ule urafiki uliokuwa nazo, uliokuwa nao, uliokuwa unakupinga kuendeleza matukano, Unakupinga kuendeleza uasherati, unakupinga kuendeleza kile kitu ambacho unakipenda, dhambi unayoipenda. Umeona kwamba uache, upanue mipaka, umetafuta uasherati, umetafuta, umejiunga katika makundi tofauti tofauti, upo katika chuo pengine upo katika maisha ya kijamii, pengine upo katika serikali ya Tanzania, umeona kwamba ufisadi ni mzuri sana, umepanua ghala, umepanua, umeona ni mzuri sana. Lakini tulia nikwambie, tulia nikwambie, huyu tajiri anaelezewa katika kitabu cha Luka, baada ya hapo alipoona kwamba akasema nitaji atavunja ghala ili apanue mipaka, apanue mipaka, apanue mipaka. Afu akasema kwamba nafsi yangu, ataiambia nafsi yake kwamba ataiambia nafsi yangu iburudike kwa sababu ya vitu vyema alivyo navyo. Pengine umeona kwamba uasherati ni mzuri, umeona uburudike. Pengine unaona kwamba uzinzi ulionao umeona ni vyema, ni sifa, ukaona uburudike, ukaona ni vyema, ni vyema. Yaani kuna kitu unachokifanya unaona ni vyema. Umeona matukano ni vyema, umeona uzinzi ni vyema, umeona majigambo ulionayo ni vyema, ugomvi umeona ni vyema, mambo unayoyafanya matusi umeona ni vyema, maneno ya uongo unayoyachonganisha wenzako, unachonganisha majirani umeona ni vyema, unachonganisha marafiki wako, umechonganisha wote, wamekujua kwamba wewe ni muongo, wewe ni mchonganishi, wewe ni fisadi, wewe ni mchawi. Umeona ni vyema. Tulia, umeona ni vyema. Lakini tulia nikwambie, Mungu anaonaje? Lakini Mungu akamwambia mpumbavu wewe, mpumbavu wewe. Mungu anakuangalia unajivunia uchawi, lakini anakuambia mpumbavu wewe. Unajivunia uasherati, anakuambia mpumbavu, maana hajakuumbia hicho. Amekuumbia moyo wa kumwabudu, wa kuwa mtakatifu. Lakini wewe unajinadi, unaona kwamba ni jambo zuri sana ulilolishikilia. Lakini Mungu anakuambia mpumbavu wewe, ulichokishika sicho kile. Umeshika mambo ambayo yanakuharibu, umeshika mambo ambayo yanaharibu maisha yako. Ndio maana Biblia inasema kwamba mpumbavu wewe, wanataka kuondoa roho yako. Na je, usiku huu wanataka kuondoa roho yako, vitu ulivyojiwekea vitakuwa vya nani? Hao wanawake uliowaandaa, uliowalimbikiza watakuwa wa nani? Hayo mambo ulioiba, vingi umeviiba ukavirundika katika nyumba yako, vitakuwa vya nani? Hizo mali ulizoiba kwa ufisadi vitakuwa vya nani? Utapata faida gani ukifa? Wanataka roho yako. Shetani anachokitaka ni kimoja, anataka kupeleka jehanamu. Je, utakuwa wa nani? Vitakuwa vya nani? Unapoteza muda kwa sababu unaona kama unapata faida, lakini tulia nikwambie, faida yako haipo pale. Tafuta msaada kwingine, tafuta msaada kwingine. Unayempambania ni nani? Unampambania nani? Unampambania shetani, atakupa faida gani? Atakupeleka jehanamu. Lakini ninakushauri siku ya leo, mpambanie Mungu ambaye ukimpambania yeye, yeye atakusaidia. Wekeza ndani ya Yesu, wekeza katika maombi, wekeza katika kumjua Mungu. Kubali leo kubadilika ili kwamba Mungu akusamehe. Kubali leo, pengine umepanda vitu vingi, umepanda uovu, umepanda vitu vingi sana ambavyo vimekuzonga kwa kasi sana, lakini leo nimekuja mbele zako na nimekujijia leo huku huku mtandaoni, huku huku Facebook, huku WhatsApp, huku wapi, nitaituma sehemu nyingi nyingi ili kwamba upate kuiona, maana imekuzonga kwa kasi mno, kwa kasi mno hadi umeshindwa. Mungu anachukia kile kitendo unachokifanya. Mungu anachukia ile dhambi ambayo unayoifanya. Kwa nini unampambania shetani? Ndicho anachokichukia. Alikuumba, akauumba ili kwamba umpambanie yeye, upambane na nguvu za giza ili kwamba kufanya mambo ya kimungu. Tulia nikwambie, kuna wengine wanapambana na dini zao, kuna wengine wanampambania Mungu wao. Mungu wetu sisi hatumpambanii, yeye ndio anatupambania sisi. Ukiona Mungu wako unampambania wewe, wewe ndio unajitoa mhanga kwa ajili ya kumpambania Mungu wako, ujue una tabu sana, umeshika pengine. Ukiona unapambania imani yako kwa kukata vichwa watu eti kwamba wanaharibu imani yako, ujue unachokipambania sicho ambacho kinachotakiwa ukipambanie. Imani yetu sisi inajipambania yenyewe. Imani yetu sisi tunailinda, afu yenyewe ndio inaonyesha nguvu, maana ina nguvu, inaweza kuangusha hata ngome, inaweza kuangusha hata kila kitu kinachosimama kinyume. Lakini tulia nikwambie, wewe unaipambania dini yako ambayo isio na Yesu, itakusaidia nini? Yesu kama hayumo kwenye dini, kimbia humo, toka, maana utaangamia, utaharibika, hautakuwa na msaada. Umepambana sana, umepambana vya kutosha, lakini leo nakwambia uzinzi inawezekana kuacha. Kwa nini mimi nimeweza? Uasherati inaweza.
Ujana unatishwa na nguvu za Mungu. Ukikubali kumtisha leo hii, Mungu atapata kukusaidia. Kila kitu kinamtii Kristo, kila kitu kinamtii, hata hisia zinamtii Kristo. Hisia zako zisikufanye uingie kwenye dhambi ya kumkosesha Mungu. Itishe tu, simama uitishe, inamtii Kristo. Mambo yote unayoyafanya, mali inaotishwa. Usiende kuiba kwa sababu eti umekosa mali. Ni kutisha nani ambaye unayempambania. Ukimpambania Mungu, Mungu atakusaidia. Kila kitu utakuwa nacho, kila kitu utafanikishwa na utakuwa nacho, utakipata. Lakini usipompambania Mungu, utampambania shetani, na shetani lazima kuaibishe, lazima kuharibu. Utakuwa unakodoa tu macho, utakuwa unalia, utakuwa unajiona kama huwezi. Lakini tulia, nakwambia, ukimpambania Mungu, Mungu anakusaidia. Ubarikiwe sana wewe ambaye unakubali kumpokea. Upumbavu uache leo. Kama ulikuwa umeshikilia uzinzi, ujue ulikuwa umeshikilia upumbavu. Kama ulikuwa umeshikilia ulevi, ujue ulikuwa umeshikilia upumbavu. Kama ulikuwa uzinzi, majigambo, matukano, kila kitu kibaya, ugomvi, ulikuwa ni mpumbavu. Lakini upumbavu unaachika baada ya kujua ufahamu. Kama wewe ulikuwa mjinga, pengine ulikuwa huyajui haya, ufahamu umekuja, upokee leo. Kama ulikuwa mpumbavu, upumbavu uache leo, umpokee Yesu Kristo. Usiangamie kwa kukosa haya maarifa. Ndio maana nimekuletea maarifa hapo hapo ulipo, ili umpate kumjua Yesu. Yesu anakupenda, ndio maana akukuijia hapo hapo. Uwe ni baba, uwe ni mama, uwe ni kijana, uwe mtoto, uwe ni kila kitu, kila lika, Mungu anawapenda ili wampambanie Mungu. Lakini kumpambania shetani kumeshaisha. Asante na ubarikiwe sana. Ninahitaji mtu ambaye amekubali kumpokea Yesu, niende nikaombe naye ili kwamba Mungu akapate kumsaidia. Hebu nifatishe maneno haya, maana Biblia inasema katika ile Luka kwamba katika Warumi kwamba kwa kukiri mtu huamini hata kupata wokovu, kwa kukiri tu, unaenda kukiri. Alafu Biblia katika Ibrania 9:27 nitaisema kwamba imesema kama vile mwanadamu alivyopewa kufa mara moja na baada ya kufa ni hukumu. Tengeneza maisha yako leo, maana ukifa hautatengeneza tena. Tengeneza leo kwa wakati huu ninaokuambia. Hebu nifuatishe maneno hayo. Sema, Bwana Yesu, nakuja mbele zako, nahitaji unipokee siku ya leo. Nimesikia neno lako, nipokee sasa. Okoa familia yangu, okoa hisia zangu, okoa mwili wangu, uondoe katika kila aina ya mapambano ya kuzimu ambayo yalikuwa amenishikilia. Nipokee sasa, nahitaji kuwa mwanao. Ninakuomba, ninasema asante kwa jina la Yesu. Amen. Naenda kuomba na wewe kwa wakati huu. Mungu wa Nazareti, wewe ni Mungu uliye mwaminifu. Mtazame sasa mtazamaji huyu ambaye amekubali kukukiri wewe siku ya leo. Mungu kamsamehe, Mungu kafute jina lake pale ambapo katika kitabu cha hukumu, andika katika kitabu cha uzima, akawe mwanao kuanzia sasa. Mtenge na madhabahu za kuzimu, mtenge na madhabahu za kiukoo zilizokuwa zinamfuatilia, mtenge na madhabahu ya magonjwa yaliyokuwa yanamshikilia. Pokea uzima kwa jina la Yesu Kristo. Ninakuamuru ewe pepo uliyekuwa umemkamata kuanzia sasa, umwachie kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Ninakuachia neno moja. Nenda katika kanisa lolote la kilokole, wanaomjua Kristo, wanaoamini kwa ubatizo wa maji mengi, wanaofundisha mafundisho ya kimungu, watakufundisha ni kipi cha kufanya. Usiende tu ili mradi umeenda kwenye kanisa. Nenda kanisa la Kipentekoste, watakufundisha yapi ya kufanya. Na Mungu akubariki sana. Kwa mawasiliano zaidi nipo Arusha, unaweza kunipata kwa simu namba 0743642691. Na Mungu akubariki sana. Naitwa Yusufu Michael, na Mungu akubariki.